Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapa unaona unajipaka kila kona ya mwili wako, kila kona, au mnakuwa wawili, mmoja anakupaka.
Okay.
Alafu ule mwingine akishakupaka ni kwamba ni ananawa na maji ya sabuni vizuri kabisa.
Yeah. Okay. Uh-huh.
Kwa hiyo sasa nikawa naenda kumchukulia mafuta yale ambayo yapo kwenye kichupa nimletee yule ndugu ambaye ametumwa sasa na Mtasha.
Mm. Yeah. Okay.
Ehe, nikapanda zangu kule milimani. Milimani sio kwamba ni milima ambayo unatembea umbali mrefu, yaani mlima huko design fulani ndani ya fence.
Mm. Mm.
Yani unaingia ndani mule kwenye geti, alafu ni kama vile nyuma ya nanilivi kuna uwanja, alafu huo uwanja unakuwa ni kama vile umepigwa na fence, kuna kimlima fulani ambacho kimewekewa uzio.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hela zangu zilikuwa sehemu ambayo mimi naamini ni salama.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo nikaenda nikachukua yale mafuta vizuri, yalikuwa kwenye kimfuko cha lailoni, nikaweka mfukoni.
Mm. Okay.
Yule bwana alikuwa ananisubiri kwenye gari, kaingia kwenye gari mbele.
Mm. Mm.
Tunaenda wapi bado sijajua. Kwa hiyo saa hiyo nafuata maelekezo yake, najua yeye tunaenda wapi.
Okay.
Nikamuuliza tunaenda wapi, akaniambia tunaenda nilipofikia.
Yeah.
Yeah, tukaenda kwenye hoteli fulani iko hapo hapo Mwanza, ina jina tu.
Mm.
Ehe, kwa hiyo tukaenda pale hivi, jamaa alikuwa na chumba, akaanza akaniuliza, haya mafuta wewe umeyapataje?
Mm. Yeah.
Nikamwambia namna nilivyopata hayo mafuta.
Ukamwelezea vyote ulivyo namna ulivyopata.
Nikamweleza namna nilivyopata.
Mm.
Akaniuliza kuna mtu yeyote ambaye anajua namna ambavyo wewe umepata haya mafuta?
Mm.
Nikamwambia kuna vijana ambao nimewashirikisha mwanzo kwenye kutafuta haya mafuta.
Mm.
Niliwashirikisha yani kama vile kufanya utafiti.
Yeah.
Na wamenirudishia utafiti, lakini utafiti wao bado hatujafanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo huu mzigo ambao uko hapa ni utafiti. Yani ni kazi yangu mimi mwenyewe, kazi ya wale wengine bado. Kwa sababu aliniuliza na mengine zaidi ya haya.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndo nikampa hiyo feedback hapo.
Okay.
Yeah.
Mm.
Akaniuliza haya mafuta kuna masharti yoyote umepewa kabla ya kuyafungua au namna ya kuyatumia na maelezo mengine?
Mm. Yeah.
Hapo sasa nikaanza ni kama vile kujiona mjinga tena kwa mara nyingine.
Mm. Okay.
Nikamwambia mimi alinipa tu, aliniambia kwamba haya mafuta ndio yenyewe.
Mm.
Sawa, ndio yenyewe, lakini wewe maelekezo, kwa sababu kila kitu lazima kiwe na maelekezo.
Okay.
Akaniambia unaiona hii chupa ambayo umeweka haya mafuta ambayo sio kwenye chupa yake, kuna maelekezo ambayo yapo, ingawa kikaratasi hakikuwepo kile kikaratasi, lakini kuna maelekezo ya matumizi ya ile dawa ili yani namna ya kwenda kuyatumia.
Mm. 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 Okay.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Akaniambia sawa, hebu nanilii sasa yatumie nione, yani fanya vile ambavyo umeelekezwa na mtu aliyekuagiza.
Mm. Yeah. Okay.
Sasa mimi nikajifikiria hapa, maana yake nikijipaka sitaonekana.
Okay.
Ehe, na kama sitaonekana nikitaka kurudi inakuwaje? Yaani akili tu, hata kama ni mtoto lazima ifikirie.
Okay. Yeah.
Nikamwambia bana, mimi haya mafuta mimi niliagizwa iko hivi. Hapo sasa ikabidi niwe mkali.
Yeah.
Niliagizwa haya mafuta niyatafute, mafuta haya hapa nimeyapata.
Mm.
Mafuta kama nimeyapata na wewe ndio umeagizwa uje yachukue, wewe mpelekee mwenyewe.
Yeah.
Yeye ndo anajua namna ya kuyatumia haya mafuta.
Okay.
Akaniambia sawa, haina shida, umejibu vizuri tu, haina shida, wewe umejibu unachokijua.
Mm.
Akapiga simu, akatoa simu, akampigia jamaa.
Mm.
Akampigia jamaa, jamaa akapokea simu, akamwambia bana, hebu ongea na kijana wako namna haya mafuta yanavyotumiwa, kwa sababu ameniambia kwamba wewe ndio unajua maelekezo jinsi ambavyo yanatumika.
Mm. Yeah.
Kumbuka kwamba yule kule ni mzungu.
Okay.
Kwa watu wanaweza wakasema inakuwaje hao wanaongea Kiswahili na yule mzungu. Yule ni mzungu ambaye lugha anaijua.
Yeah. Okay.
Kwa sababu ni mtu ambaye amekaa sana huku, anajua mazingira huku jinsi yalivyo.
Anajua Kiswahili.
Kwa sababu kuna wazungu wengine wanaongeaga mpaka na Kilugha kule kwetu niliwakuta.
Yeah. Okay.
Lakini sio wale ambao walikuwa wanakuja shuleni.
Yeah.
Wale walikuwa wanakuja hawajui chochote, wanaongea tu lugha yao ambayo ni Kiingereza.
Okay.
Kwa sasa yule mzungu akaniambia, kwa napenda kutumia neno young boy.
Mm.
Young boy, sawa, nimekupa maelekezo namna ya kunanili.
Mm.
Lakini wewe mwenyewe kuna vitu vingine unatakiwa utumie akili. Sawa, mafuta umeyapata, umehakikishaje kama ni yenyewe?
Mm.
Nikamwambia kuna maagizo ambayo nimepewa.
Mm.
Hayo maagizo niliyopewa ninayajua.
Mm.
Okay.
Akanambia, maagizo hayo ni yapi? Nikamwambia kama ambavyo niliambiwa kule.
Yeah.
Wakasema sawa, hilo jambo mbona linawezekana. Kwa hebu fanyeni tu jambo moja.
Mm.
Nendeni mkapeleke karibu na moto.
Yeah.
Maana mzungu alikuwa anajua ambacho anakifanya.
Yeah.
Chukueni pelekeni karibu na moto, hilo ndio jambo la kwanza ambalo nyinyi mtafanya nini?
Okay.
Mtathibitisha kwamba mlichopewa ni sahihi chenyewe.
Ni chenyewe. Mm.
Akasema sasa hapa moto tutaupata wapi?
Okay.
Yule bwana akasema wewe hata usihangaike sana. Nenda tu hapo nje hapo, nenda kanunue kiberiti.
Mm.
Kaona sasa wewe anataka awashe moto humu ndani kwenye hoteli ya watu.
Okay.
Inakuwaje hili jambo?
Aha.
Lakini kaona bana vyovyote itakavyokuwa bana, hao wana hela bana.
Ni sawa. Yeah. Mm.
Watajua wenyewe watakachokifanya. Mimi mradi nishawaletea mzigo wao, nasubiria hela yangu, ingawa sijaambiwa ni shilingi ngapi, nimeambiwa nitakuwa tajiri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kule, aliniagiza ninunue kiberiti, ninunue na gazeti.
Mm. Okay.
Gazeti lolote tu, mradi gazeti.
Mm.
Akanipatia hela, mimi hela ninayo wala usiwaze.
Mm.
Kashuka chini. Kashuka chini, nikaenda umbali kidogo, maduka yalikuwa mbali, lakini ilibidi niyafuate mpaka yalipo.
Mm. Okay. Yeah.
Nikanunua kiberiti, nikanunua na gazeti.
Mhm.
Magazeti mengi tu yapo mjini, hata hapo hapo dukani ukinanilivi magazeti unapata.
Yeah.
Lakini mimi nilinunua yale nikuta kabisa ni magazeti yale ya maana nilijua labda kama tukitumia kidogo mimi napenda kusoma soma, kuna mambo mengine nitayapata hapo mazuri tu.
Yeah, yeah. Mhm.
Kwa hiyo nikarudi na gazeti na kiberiti mpaka ndani.
Yeah. Mm.
Nikakuta yule bwana anasubiria tu hapo, amekaa kwenye kochi anaangalia zake TV pale. Maana ile ni hoteli kubwa tu inafahamika.
Okay. Mm.
Kaniambia okay, fanya kama hivyo ulivyoelekezwa basi.
Mm.
Nifanyeje? Kaniambia chukua gazeti hilo, gazeti moja litandike chini.
Mm.
Katandika gazeti moja chini.
Mm.
Kwa zile gazeti nililotandika chini aliniambia nenda kaliloanisha kwenye maji.
Okay.
Kaliloanisha kwenye maji alafu litandike chini.
Mm.
Kalitandika chini.
Mhm.
Akaniambia weka hayo magazeti mengine ya kusanya kusanya hivi alafu yaweke hapo juu ya ile gazeti lililoana alafu uwashe.
Juu. Mm. Okay. Mm.
Nikaona sawa, haina shida. Nikafanya kama alivyonielekeza.
Okay. Mm.
Nikatandika na ile gazeti nililoanisha maji, nikaweka ile gazeti ambalo yaliyobaki kutoka kwenye ile gazeti jingine, nikawasha yale magazeti ambayo nilikuwa nimeyananili.
Mm. Mm.
Nikachukua ile chupa ile.
Yeah.
Si maelekezo nilishapewa kule na mimi ndo ambaye nilielekezwa kila kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah, nikawa sasa naisogeza ile chupa.
Mm.
Moto unaendelea kukolea.
Yeah.
Sijui imelia. Umesikia? Imelia.
Ukasogeza karibu?
Nikasogeza karibu.
Yeah.
Nikawa naisogeza karibu ile chupa kwa kusikilizia, kwa sababu nilijua inaweza ikatoka yowe humo ambayo inaweza ikanishtua mimi mwenyewe.
Okay.
Sababu niliambiwa mule kuna nafsi za watu zinazoishi.
Mm.
Yaani nafsi. Kwa hiyo nikawa nasogeza ile chupa hivi.
Mm. Eh, eh.
Kimya, nasogeza kabisa. Yule jamaa ka relax tu.
Mm.
Yaani ka relax tu, hana shida. Yeye anaangalia kitu kinacho nani, anaendelea kuangalia TV.
Yeah. Mm.
Mimi nahangaika, yani nakoleza ule moto vizuri, nahangaika na chupa yangu nanili wapi mjomba. Sogeza, sogeza mpaka nafanya kuizungushia hivi, hamna cha kelele, hamna cha nini.
Yeah. Mm.
Yule bwana hata hakuwa na haraka, yani alikuwa amekaa kama hivyo ulivyokaa wewe, anatikisa mguu hivyo.
Okay.
Anaangalia tena, hata hakuwa hangaiki kuangalia kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
Yeye alikuwa anaendelea tu kuangalia TV pale.
Okay.
Anaangalia TV, anatupa jicho hivi kimya.
Mm.
Mwisho wa siku mpaka ule moto umenani pale, umeisha.
Maisha. Mm.
Akaniuliza maelekezo uliyopewa moja wapo ni kama hilo hapo uliofanya. Wewe mwenyewe umehakikisha kitu ambacho umenani sio eh?
Mm.
Kwa akasema mimi hapo sina la kuongea, wewe umeagizwa na huyo mtu wako, kwa hiyo inabidi umpe taarifa kilichotokea.
Okay.
Akamwambia mpigie simu. Sasa hiyo sasa yani sielewi.
Okay.
Yaani sielewi. Yule bwana yani yeye hata hakuwa na haraka, yani amerelax kabisa yani.
Okay, okay.
Maana mimi nilijua yani hapo ni mwendo wa vibao, kutandikwa vibao yani kwa nini unatutapeli hivi na hivi?
Okay, okay. Mm.
Yani kwamba yani mimi ndo nawatapeli, yani jinsi mawazo yangu yalivyokuwa yananituma.
Okay, sawa.
Kwa hiyo akampigia tu simu akapokea.
Mm. Mm.
Akamwambia ongea na kijana wako huyo hapa na jambo nataka kukwambia.
Yeah.
Young boy vipi? Akamwambia mzee wangu kitu ambacho kimefanyika huku ni tofauti na matarajio.
Yeah.
Vipi? Tofauti na matarajio yapi? Matarajio ambayo sisi tuliyatarajia yapi?
Kama vile ulivyonielekeza, kimetokea nini? Nikamwambia kilichotokea na maelekezo ambayo niliambiwa.
Okay.
Akasema relax. Yaani akaniambia tu relax. Usiogope, relax. Rudi tena kwa ule mzee akakupe maelekezo upya. Yaani nenda kachukue mengine. Nikamwambia lakini ule mzee anataka hela nyingi.
Yeah.
Akaniambia wewe usiwaze kuhusu swala la pesa, wewe usiwaze.
Yeah.
Wewe rudi, rudi kijana, usiwaze. Yaani jinsi alivyokuwa anaongea na yule bwana ambavyo alikuwa amekaa hivyo ana relax.
Yeah. Yeah.
Yaani ni namna fulani, yani kama mtu ulikuwa wewe Davistar unamwagiza mdogo wako, hebu nenda kaniletee maji pale kwenye friji.
Yeah.
Mdogo wako anaenda, umwambie niletee maji baridi, anakuambia kaka, maji kwenye friji hamna. Yaani maji ya baridi hamna, lakini hapo ya moto.
Yeah.
Afu unamwambia kama maji ya baridi hamna, naomba hayo hayo ya moto, haina shida.
Yeah.
Yaani kwa namna hiyo, yani mnaongea kirafiki, yani kirafiki fulani.
Hamna kilichoharibika. Okay. Yeah.
Wakati kitu ambacho kimefanyika pale kimeteketeza pesa nyingi, unajua Kwa hiyo ikawa iko hivyo.
Okay.
Kaniambia wewe rudi, rudi tu kule, tena usirudi leo, tuliza akili, relax.
Yeah.
Rudi tu kwa wale vijana wenzio, nendeni mkaendelee kula maisha.
Okay.
Kaona da, I say, hii inakuwaje hii?
Mhm. Yeah, yeah.
Kwa yule bwana yule yeye akaniambia bana kijana, mimi naenda. Kwa hiyo kuwa makini, alafu cha kuzingatia hapo, zingatia maelekezo.
Yeah.
Yaani unapochukua kitu, mwambie mtu akupe maelekezo ya namna ya kukitumia hicho kitu, kwa sababu wewe umeambiwa hii ni mafuta ambayo ya kupotea.
Yeah.
Akupe maelekezo unapoteaje, na ili kujirudisha unarudi vipi, na ni madhara yapi utayapata baada ya kutumia haya mafuta, au ni masharti yapi ambayo yanaweza yakakutokea unapokiuka kukifanya hichi kitu.
Okay. Yeah. Mhm. Taratibu. Okay.
Taratibu. Yaani hatua kwa hatua, uwe mdadisi, muulize maswali mengi kabla ya kukupa hicho kitu.
Yeah.
Sawa sawa. Kaniambia vipi, uko vizuri? Sasa nikafikiria kule mzigo bado upo, alafu huyu ananiuliza niko vizuri. Yaani hizi siku mbili tatu tu nimwambie kwamba zile pesa zimeisha, nafsi nayo itanisuta. Nikamwambia niko vizuri. Nikamwambia basi kama uko vizuri haina shida, maanake nilijua labda kama pesa zimekuishia tukuongezee. Kaona do, kweli hawa.
Wako vizuri.
Itakuwa ni wale watu fulani wanaotokea kwenye chama fulani kile ambacho kinajulikana kwamba ukiwa kule, yani swala la pesa wewe kwako halina shida, halina shida.
Sio tatizo.
Yani mimi nikawa najua bao ni wale wale.
Okay.
Yani pesa kwao ni za kuzoa tu, yani wewe unafika unazoa tu.
Yeah.
Kwa hiyo nikarudi kwa wale washikaji.
Mhm.
Tena alinirudisha akaniambia bana, wewe utatujulisha kesho nini ambacho kimenanili.
Yeah.
Nitawajulisha vipi? Nikamwambia si tutajua. Yaani si tutajua tu kama ambavyo tumejua leo.
Okay.
Sawa sawa. Sasa nikajifikiria huyu mbona ni mkubwa kunizidi? Kwa nini yeye ameshindwa kutafuta hichi kitu? Nimepewa mimi hili swala nilifanyie, nilitafute, alafu mimi ni umri wangu jinsi ya nani ni mdogo tofauti na hivyo vitu ambavyo kwa naambiwa kwamba uwe mdadisi, muulize 1 2 3, hata kama kuna uongo ambao unafanyika kule, huyu ni mkubwa, yule ni mtaalamu, inawezekana akafanya nini? Kuna namna ambayo anaweza akaogopa kwamba huyu ni mkubwa, siwezi kumfanya mambo ya ajabu, lakini huyu ni mtoto, mimi na mudu naweza nikamfanya chochote.
Okay. Okay.
Akaniambia wewe nenda mwenyewe, ukiona mambo yana nanili labda nitakuja hata mimi mwenyewe.
Okay.
Kaniacha. Kwa hiyo pale kesho nikaenda kuhadisia ambacho kimetokea kule, walishangaa sana.
Mhm.
Walishangaa sana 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 sana. Sema kwa hiyo kama hiyo issue imeshindikana kwa leo, kesho twende wote. Wengine wanafanya nini? Wengine watakuwa wanaenda kuitesti, wakiwa na testi kitu akijawa wanaanzisha noma pale.
Okay.
Nikamwambia hilo wazo sio zuri, kutokana kwamba mtu aliyetutuma anaonekana ni mtu mstaarabu. Kwa hiyo tukija kuanzisha pale vagi, alafu na yule ni mganga, tunaweza tukafanyia kitu ambacho sio.
Okay.
Tunaweza tukaoteshwa hata mikia. Si unajua zile?
Okay.
Wakasema okay basi kama wewe ndio ulioamua, sababu wewe ndio mtu ambaye umetupa hii kazi, utafanya kile ambacho unaona ni kizuri kwako.
Yeah. Okay.
Nikasema sawa. Kesho yake tena nikadamka. Mimi ni mtu wa mawazo, yani hapo bata yenyewe kasi sielewi linavyoenda, lakini kwa sababu alinitoa wasiwasi, kuna ile wanasema kuna ile kujituliza wasiwasi kwa kulazimisha.
Yeah. Kujifariji.
Kujifariji kwamba wale walishanitoa wasiwasi. Yaani mwalimu ni kama mwalimu umemkosea pakubwa, alafu anakuambia we relax, leo sikuchapi, nitakuchapa siku nyingine, lakini usirudie.
Yeah. Usiwe na hofu.
Ila amekwambia nitakuchapa siku nyingine, maana yake usirudie tena kosa kama hilo.
Yeah.
Kwa hiyo ameshakutoa wasiwasi, at least unakuwa umetoka kwenye ile hali, lakini bado unakuwa na uoga ndani yako.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kesho yake nikarudi, ikabidi tu niende na wale wadau. Ule mganga hatukumkuta. Hatukumkuta. Tukaambiwa bana ametoka, mganga amesafiri. Atarudi baada ya siku 3.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo inabidi mrudi baada ya siku 3 ndo atakuwepo.
Okay.
Namba zake si mnazo? Ndio, kwa sababu ile namba ya nani si nakwambia niliokota tu kwenye mabango.
Yeah.
Kwa hiyo namba zake ninazo.
Okay.
Nikampigia simu, mzee, tuko hapa kwako. Tuko hapa kwako. Baada ya kupokea lakini tuko hapa kwako, tumekuja, kile kitu ulichotupa hakijafanya kazi kama inavyotakiwa. Akatuambia katika yale masharti ambayo niliwaambia uliyatekeleza? Nikamwambia nimetekeleza kama ambavyo umeniambia. Akaniambia hapo ulipo upo na kina nani? Maana yake naona uko na watu wengine au ni kina nani?
Okay.
Nikamwambia hao ni rafiki zangu ambao pia tunashirikiana kwenye hili jambo. Akaniambia na maana hao wote ambao wako hapo ni mnahusika. Maana wewe uliniambia kwamba huo mpango ni wewe na bibi yako. Imekuwaje hao watu wengine wameingilia kwenye huo mpango? Hapo nikakaa kimya kama yani nikakaa kimya.
Okay.
Nikakosa la kujibu.
Yeah.
Nikamwambia kwamba baada ya kumpelekea bibi kuona kwamba hayafanyi kazi, ndo bibi akanijulisha, ikabidi awaambie kwamba mpango umeenda sivyo vile ambavyo imetarajia. Akaniambia kwa nini usingeniambia kwanza mimi ningejua cha kufanya, mkashirikisha watu wengine. Amuone kwamba ameshaharibu moja ya masharti. Akasema isee. Tena ameharibu pakubwa sana kiasi kwamba inaweza ikawagharimu wote mlioko hapo na familia zenu.
Okay.
Kwa hiyo cha kufanya hapo, naomba muondoke.
Yeah.
Kabla wazee hawajawafanyia kitu kibaya sana hapo mlipo. Mnaweza yani akaniambia mnaweza mkapotezwa hapo mlipo, mnaweza yani mkapotea, kwa sababu nyinyi mlikuja kutafuta dawa ya kupotea, maana yake mtaanza kupotelea hapo hapo. Kile kitu kitafanya kazi, msionekane hapa duniani. Na nyinyi wenyewe msijulikane mko wapi.
Okay. Yeah.
Kaona du, hapa sasa tunafanyaje? Nilikuwa naongea na simu.
Yeah.
Kabidi sasa ile simu niweke loudspeaker. Nikamwambia lakini mzee, hapa hatujaja kwa ajili ya ugomvi, tumekuja kwa ajili ya nini? Ya mapatano, ya kuangalia ambacho tunaweza tukakifanya. Mzee akasema hapo hamna cha mapatano, mimi nimeshakijua ambacho nyinyi mnakitaka na mlichokipanga ni nini. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya nyinyi hapo ni kuondoka mara moja kabla wazee hawajacharuka. Kwa sababu wazee wakicharuka hapo mtageuzwa misukule.
Okay.
Tukaona sasa hii. Akasema kwanza kabla hamjaondoka mna ajenda gani? Mmepanga ajenda gani?
Okay.
Kaambia ajenda tuliyopanga hapa mzee wangu sisi ni kwamba ni kurudisha haya mafuta, utupatie mafuta mengine.
Okay.
Kama haiwezekani basi tuanze upya. Tuanze upya kwa lipi?
Yeah.
Maana yake tununue mafuta mengine.
Ehe.
Mna hela hapa ya kununua mafuta mengine? Nikamwambia hela ipo.
Yeah.
Mna hela shilingi ngapi?
Okay.
Nikamwambia tuambie wewe unataka shilingi ngapi?
Ehe. Mastori zikabadilika tena.
Zikabadilika. Utuambie wewe mnataka.
Shilingi ngapi?
Yote ilikuwa ni katika kujitetea, maana nilishajua kabisa sisi hapa tunapotea au tunabadilika tunakuwa misukule.
Okay.
Maana yake mimi si unajua story nilikuwa nazisoma soma, alafu kuna yule mwamba alishawahi kuhadisia story yake ya kuhusu mambo ya Gamboshi. Kwa hiyo kuna jambo fulani pale nikawa nishajua msukule akifanywa kitu ni kwamba kuna namna ambayo yani kuna namna ambayo anafanyiwa sio ya kiubinadamu.
Yeah.
Kwa hiyo katika ile kujitetea mzee akawa ameangukia sehemu nyingine ambayo ina kaunafuu.
Okay.
Nikamwambia mzee, sisi tuna kiasi chochote ambacho wewe utataka ni shilingi ngapi?
Yeah.
Mzee akasema nataka milioni 3.
Okay.
Milioni 3 mnazo? Nikamwambia inaweza ikapatikana, lakini kwa kusubiria. Inaweza ikapatikana yeye. Sawa, sasa hapo ndio penyewe. Unachotakiwa kufanya hapo usimwambie mtu. Ili jambo lifanye wewe mwenyewe.
Okay.
Lifanye wewe mwenyewe. Akaniambia anayejua ni nani? Nikamwambia anayejua ni bibi yangu. Bibi yangu yule yule. Sababu hapo sasa niona nikisema na nili naweza nikaharibu.
Anajua ni bibi yako eh. Kaona sawa. Kwa hiyo nenda kalete hiyo milioni 3, halafu baada ya siku 3 nitakuwa nimesharudi hapo.
Okay.
Au unitumie nauli mimi nije.
Okay.
Unitumie nauli mimi nije. Nikamwambia mzee, kwani wewe kwa sasa hivi uko sasa hapo naongea kwa upole sana. Kwa sasa hivi wewe mzee wangu uko wapi?
Yeah.
Akaniambia niko kwenye mkutano huko na niko nafanya mkutano na wachawi wenzangu. Sio wataalamu, wachawi wenzangu wakubwa sana. Kaona da hapa mzee hapa. Unaweza ukageuzwa ukawa paka, yaani unageuzwa mwili unakuwa wa paka alafu kichwa kinakuwa cha binadamu.
Okay.
Mzee anafanya mkutano na wachawi wakubwa sana. Nikaona ngoja nimsikilize afu nijishushe nifanye kile kitu ambacho yeye anakitaka. Kaambia sawa, nikakata simu. Washikaji wale, kwa sababu mwanzo wakati naendelea kuongea niambia hebu sogea pembeni, yani kwa amri sogea pembeni. Kwa sababu nilimwambia, aliniuliza kwamba mko wangapi, nikamwambia niko na wenzangu, niambia hebu sogea pembeni. Kwa wakati naongea hivi hao kwa hawajui kinachoendelea, ni vile tu kuonyesha mbona yani kuna hali fulani ya wasiwasi ninavyoongea.
Okay.
Kwa wale wakawa wanasubiria mapokeo kwamba mimi nitakuja niwaambie nini baada ya kuongea na ile simu.
Yeah.
Baada ya mzee kukata simu nikamwambia mzee bana ameniambia, nikamwambia kwanza kumbe mimi ndo nilikosea masharti. Kwa hiyo mzee akaniambia kwamba kuna mambo ambayo naweza nikafanyiwa hapa yakaniletea matatizo makubwa sana mimi na nyinyi mliokuja. Mzee kajua kabisa, kwa sababu mzee ana watu wake wa kazi, amejua kwamba hapa tumekuja kumharibia.
Okay.
Amejua nyinyi mawazo yenu kwamba mlikuja kumharibia. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika hapa ni kwamba tuondokeni. Tuondokeni, lakini mimi itanibidi nibaki kwa ajili ya kufanyiwa dawa ili mambo yasije kanitokea mengine.
Okay.
Lakini nyinyi inabidi yani tuondoke au muondoke.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia nyinyi hebu nendeni alafu mimi nitakuja. Yeah. Wakaondoka. Niliuliza mna nauli, akasema nauli tunayo. Maana yake kule kwenye tunza niliwapatia tena hela nyingine. Si uhakika nilijua kwamba nikirudi huko hela zitapatikana. Kwa hiyo nikampigia tena mzee simu. Nikamuuliza mzee, kwa hiyo hiyo hela wewe tukikupatia hata leo ni kwamba mafuta nitayapata? Akaniambia bila shaka, yani kama nauli hiyo ukinitumia inakuwa ni haina shida, utapata. Na kutumia kwa njia gani? Akasema mimi mwenyewe najua. Yani ni kiasi ambacho cha kufanya yeye, akasema kule aliko atazima hela ya mtu afu mimi nitakuja kuirudisha.
Okay.
Yani nikajiuliza kwamba usinimpatie hela maana zile hela zimeisha. Sikutaka kumuuliza maana naona nikimuuliza tena nitazua mambo mengine.
Okay.
Akaniambia basi mimi nitakuja leo usiku. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya wewe uje usiku. Uje usiku au kama unaweza kubaki hapo ubaki.
Okay.
Nikaona ni sawa tu, nitakuja baadaye baadaye. Nikamwambia nitarudi usiku na kiasi hicho cha pesa ambacho wewe unakitaka.
Yeah.
Tukaagana. Nikarudi nyumbani. Kutoka kule Kisesa ambako nilinanilia.
Yeah.
Ikabidi nichukue usafiri mpaka kurudi huku nyumbani ambako kwa tunaishi Mwanza. Mnyonge sana, maana nimeshaambiwa bana, nyinyi wewe ukiendelea kufanya mambo ya mchezo kuna namna fulani utafanyiwa mambo mengine makubwa ambayo utakuja kuyasahau au yakakugharimu maisha yako.
Yeah.
Nikaanza kujipanga sasa, hapa nafanyaje? Nafanyaje hili jambo ili kulifanikisha?
Okay.
Kasema sasa hapa huyu wale watu wale waliniambia kwamba wanajua kinachoendelea.
Yeah.
Nitawapataje sasa ili kuwapa mrejesho na mimi pesa ndo kama hivyo kule nikienda kuchukua hela maana yake ni kwamba hela zinaweza zikaisha au zikapungua, maana nilikuwa nachukua bila tu kuhesabu. Unaona? Nikaona nitulie kwanza. Nitulie nimsikilizie mzee.
Okay.
Katulia, katulia, katulia. Baadaye jioni nikarudi. Mzee akuja. Nikasubiria sana mpaka usiku. Mzee akuja. Ikabidi niondoke.
Okay.
Niondoke kwa ajili ya kujipanga ili nije kesho yake.
Okay.
Manake hapo sikuenda na pesa. Sikuenda na pesa kwa sababu maalum. Ikabidi kesho yake tena niende nidamke asubuhi nikachukue hela.
Yeah.
Nikazihesabu zile pesa, hazikufika idadi ya pesa ambayo kwa nilitaka mtaalamu. Zilikuwa kama 2,800,000 hivi.
Okay.
Ikabidi nizichukue zote.
Okay.
Nikazichukua zote nikaziweka mfukoni. Na mfukoni kwenyewe kwa ukiziweka hivi inakuwa ni mzigo, maana yake milioni 1 yenyewe ukiweka mfukoni na zinajaa.
Yeah. Okay.
Nikaziweka mfukoni. Usafiri nilikuwa na nani taxi, maana yake si unajua tena nilikuwa najua naenda kuishi kwenye maisha fulani ambayo Yaani hapo naanza kuagaaga umaskini.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi bado nina wasiwasi. Yaani hicho chenye ninachoenda kukifanikisha ni kama vile nina wasiwasi.
Okay.
Wasiwasi wa kugeuzwa kama ambavyo mtaalamu aliniambia mwanzo. Katoka hapo asubuhi hiyo na hela zangu mfukoni 2,800,000 mpaka kwa mtaalamu. Kabla sijafika kule kwa mtaalamu ikaingia simu. Ikaingia simu. Namba ya nanili ya Tanzania ya kawaida tu. Bana vipi? Safi. Ehe, mambo yanaendaje? Bomba kabisa. Uko wapi? Kaambia niko sehemu fulani, naenda sehemu fulani. Nilikuwa nishajua kabisa ni yule jamaa yule ambaye aliagizwa na Mtasha yule.
Yeah.
Ah, kwa hiyo sasa hivi unaelekea kule? Kaambia yeye naelekea kule. Nikamhadisia. Akaniambia tu usingenihadisia mimi ningejua.
Yeah.
Ningejua na ninajua. Nikaona sawa. Kwa hiyo unaenda utanipa mrejesho. Kuongea sana akakata simu nikaenda.
Yeah.
Fika kwa mtaalamu, bahati nzuri nikamkuta. Kafika kwa mtaalamu pale. Yaani nikamkuta kakasirika kwanza. Sababu nilikuta watu kwanza, watu wamehudumiwa, mimi baadaye akatuma msaidizi kwamba nenda kamuite nani, kamuite yule dogo ambaye yuko pale nje. Nilikuwa dogo. Ingawa kuna watu wengine walikuwa bado wako nje, ila baada ya kunanili hivi labda msaidizi alimpelekea taarifa kwamba yule dogo kaja. Kwa hiyo nikaenda ndani. Fika nikamkuta amekasirika. Yaani kakasirika hasa. Kanajiuliza na maana alikuwa anahudumia wateja hao ambao wako waliotoka hapa wakiwa wamekasirika hivi. Swala ambalo lilikosa jibu.
Okay.
Kwa hiyo nikatulia hapo. Akaniambia naona umekuja kutekeleza ile ahadi ambayo tuliongea jana.
Okay.
Nikamwambia ndio mzee wangu, nimekuja kutekeleza ile ahadi ambayo tuliongea jana. Akaniambia sawa. Kwa hiyo hayo mafuta ni kwamba uliniambia bibi yako anaenda kurushia ungo. Nikamwambia ndio, lakini kwa wasiwasi sana.
Okay.
Nikamwambia ndio, lakini inabidi niyafanyie majaribio, pia unipe maelekezo ya namna ya kuyatumia.
Okay.
Ah, okay. Majaribio kama yapi? Kakasirika. Majaribio ambayo nayataka mzee, nataka unihakikishie kwamba haya mafuta ni yenyewe. Yaani ni yenyewe kabisa, ni yenyewe.
Okay.
Kanambia ah, sawa. Haina shida, hebu toka hapo nje. Alafu nitakuita tena.
Okay.
Katoka nje, baada ya muda kidogo akaniita. Akaniita nikaenda. Nikakuta tena kichupa kama kile kile.
Okay.
Kaniuliza kile kichupa ambacho uliondoka nacho kiko wapi? Nikamwambia kile kichupa kipo, lakini hapo kuna kipengele nilikiruka. Baada ya kuna yale majivu yale tuliyazoa kule hotelini, namaanisha tuliyazoa vizuri, tukaweka kwenye dustbin, kile kichupa tukakiweka tena mule Kwenye dustbin.
kwenye dustbin. Okay.
Akaniambia kosa lingine ambalo umelifanya ni kuitupa ile chupa. Ile chupa ni ya wazee. Ile chupa ni ya wazee na inatoka mbali sana. Sio hapa, sio kwenye nchi hii.
Okay.
Kwa hiyo ile hichi kitu ninachokupa kitaenda sawa, lakini ile chupa itakugharimu.
Okay.
Na kukugharimu wewe kwenye ile chupa inabidi ile chupa zichinjwe mbuzi kama 4.
Okay.
Iwapo itapotea.
Okay.
Kama ukienda kuileta kama ilivyo haina shida, lakini ikipotea uchinje mbuzi 4, alafu kila mbuzi na rangi yake.
Okay.
Mjomba, kipengele kingine hicho unajua eh? Nimepewa kipengele kingine ambacho ni kirefu sana.
Okay.
Nikaona sasa hawa yani nimeruka huku alafu naenda kukanyaga tena kitu kingine ambacho ni kizito zaidi.
Yeah.
Yaani pale sasa nikawa situlii. Yaani hata ile akili ya kusema kwamba anachukua mafuta hapa ni haipo. Nafikiria ile chupa Ile chupa ambayo ipo kule hoteli.
iliyopotea na madhara yake.
Maana unajua unapotoka hotelini maana yake ni kwamba unapokabidhi chumba kuna wafanyakazi wanakuja kusafisha, alafu vile vitu vinapelekwa kwenye dustbin. Kwa maana hiyo labda uende ukaibahatishe kule. Umeona eh? Nikawa nawaza sana. Nawaza sana. Akatengeneza ile kitu. Akaniambia majaribio, unataka kufanya majaribio ya design gani? Nikamwambia ya kuhakikisha tu kwamba hichi ambacho unanipa ni chenyewe. Akaniambia majaribio, wewe yale mafuta uliyafanyia majaribio? Nikamwambia ndio. Majaribio yapi? Nilisogeza karibu na moto. Ulisogeza karibu na moto kumkabidhi bibi yako. Bibi yako hakuigusa.
Nikamwambia ndio hakuigusa. Mimi ndo aliniambia kwamba nifanyie majaribio.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye alikuwa anasonya kila muda, anasonya na kutema mate. Sonya tema mate, sonya tema mate, yani sonya na tema mate huko na kuna usinga ule na yani kama toka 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 toka, hapana, msameheni, toka toka toka.
Okay.
Ehe.
Okay.
Baada hapo ikawaje? Ikaa 1 2 3, ya anacharuka anacharuka anacharuka, yani yani say anafanya hivi.
Yeah. Mm.
Kulikuwa kuna chungu amekeka hapo, anafanya yani ule usinga anafanya hivi kwenye maji, alafu anadondoshea anadondoshea huku anadondoshea huku, mumsamee, ajue analolifanya hivi na hivi hivi na hivi.
Mm.
Yani hapo sasa mimi ndo ananijambisha, yani akili haitulii.
Okay. Mm.
Mwisho wa siku akasema hata haya majaribio unaotaka kuyafanya yakifeli hapa, yani unaliwa mbichi mbichi hapa hapa, yani yakifeli kwa namna kwamba ulishakosea kule masharti.
Mm. Mm.
Maana yake alisema kwamba una najisi, kwa hiyo yanaweza yakafeli kwa najisi ambayo umeifanya.
Mm. Mm. Okay.
Unaona eh?
Mm.
Nikaona sasa hichi ni kipengele kingine, inamaanisha haya mafuta sasa niondoke nayo tena bila kuifanyia majaribio, wale kule watanielewa, sitaonekana ni mjinga tena wa design na nyingine.
Mm. Okay. Okay.
Nikakumbuka nikamwambia mzee wangu, samahani, haya mafuta unapoyachukua wakati huo sasa, yani ni mtu ambaye anafanya hivi, wewe ongea na kusikia, kuangalia, yani kichwa kinanilii.
Mm. Yeah.
Nikamwambia mafuta unapoyachukua ukishajipaka, yani hapo naongea sasa haraka haraka, mguu nje mguu ndani, yani naongea mguu nje mguu ndani, manake akikurupuka hapo mimi tayari nimeshajiandaa kwa kukimbia.
Mm. Okay, okay.
Unapojipaka ukitaka kujitoa katika hiyo hali unafanyaje?
Mm.
Ndo akaanza kuniambia rahisi sana, rahisi sana. Yule anayekupaka yule inabidi akupake usiku.
Mm. Mm.
Hilo tukio mkalifanya usiku, sehemu ambazo hamna taa, hamna shughuli yoyote ya kibinadamu.
Yeah.
Anakupaka, mkimaliza hapo anapaka na nanili. Yani akimaliza yeye yule ambaye ameshakupaka ahakikishe kwamba kuna maji, alafu kuna sabuni.
Mm.
Hiyo sabuni ni sabuni ya unga, akaitaja mpaka iwe ni sabuni fulani ya kampuni fulani, iwe ni sabuni ya unga.
Mm. Mm. Mm.
Ananawa vizuri, alafu ananawa na maji ya kujisuzia.
Yeah.
Hayo ndo majaribio ambayo mnatakiwa myafanye kabla ya kuyapeleka kwa bibi yako, lakini sio kufanya majaribio hapa kwangu.
Okay. Okay.
Na muda wa kufanya hayo majaribio ni muda gani?
Mm.
Akaniambia saa 6 kamili usiku, inapoingia ni saa 6 kamili hivi tap, ndo muanze kujipaka.
Mm. Okay.
Muanze kujipaka, maana yake mnaingia katika ulimwengu mwingine.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mhm.
Unajipaka hapo, mnaingia katika ulimwengu mwingine.
Yeah.
Nikamuuliza, inamaanisha yule ambaye atakayekuwa ananipaka mafuta ataendelea kuniona au na yeye mwenyewe nitampotea?
Mm.
Akasema yule ndo atakuwa ni mtu wa mwisho wewe kukuona, kama ni wewe ambaye utafanyiwa majaribio.
Yeah.
Haya majaribio yanafanywa na mtu yoyote. Alafu baada ya hapo, yani unajipaka ukiwa huna nguo, ni mtupu.
Mm. Okay, okay.
Alafu unatoka mtupu hivyo hivyo, unaenda kutembea kwenye kundi la watu, yani kwenda kujaribisha kama wanakuona au ni vipi.
Mm. Yeah. Okay.
Umeelewa eh?
Mm.
Hayo ndio majaribio makubwa ambayo unatakiwa myafanye.
We are fine. Mm.
Sasa hapo yani alivyoniambia hivyo nikaona at least sasa nina kitu ambacho kina nini, kinaniletea mimi maana.
Mm. Okay.
Nimeshapewa maelekezo yani thabiti kabisa, yani mwanzo mwisho. Kwa hiyo hapo hakutakuwa utatestije wakati amekuambia kwamba ukitesti hapo wewe umetoka kule na najisi.
Ila hujatesti. Yeah.
Alafu kitu kingine ni kwamba kuna ile chupa ile unayo, ile chupa ina madhara.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ehe. Akaniambia weka hapo hiyo hela yako.
Mm.
Nilikwambia ni kiasi gani? Kiasi fulani.
Mm.
Kipo kama tulivyoongea. Nikamwambia mzee, hapa nilipo na 2,600,000 mfukoni, kwa sababu si nilikuwa na 2,800,000.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Nikataka kubalance hela kidogo ili nipate hela ya matumizi na kufanya mambo mengine.
Yeah. Okay.
Mafuta hapo yapo tayari hapo, mzee ameshanipa hapo mkononi.
Mm.
Mjomba, mjomba, mjomba. Mbona ni yaani unaona ule moto ule?
Mm.
Sasa ni kama moto ushaanza kuwaka vizuri.
Yeah.
Uchukue mafuta ya taa au petroli umwagie.
Mm. Mm.
Mzee akacharuka.
Yeah.
Yaani tena umevunja sharti hapa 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 hapa. Akaanza kufanya. Mimi nilikuwa karibu na mlango mzee, nikachomoka.
Mm.
Nikachomoka mzee, nikachomoka ile kuchomoka hivi. Kumbuka pale bado sijampa hela.
Kuchomoka kukimbia au?
Kukimbia, nikatoka ndani nakimbia nje.
Okay.
Sasa nakimbia nje, wale watu unajua pale mkiwa kwa waganga, mkienda kwa mganga kuna watu fulani wakiwa pale nje, yani unakuta ni kundi la watu Wanasubiri huduma.
Wengi wanasubiri kuingia.
Alafu waone mtu anakimbia alafu anakimbizwa na mganga. Yaani kuna picha fulani ambayo mtaijenga pale sio nzuri. Mtaona huyu jamaa yani mpaka ana stage anakimbizwa na mganga, kuna kitu kimoja kikubwa sana kamfanyia huyo mganga.
Okay.
Akasema nyinyi ndio mnaotuharibia kazi zetu nyinyi, unataka kuniua, unataka kuniua. Mzee nilichomoka hivi kwanza watu waliokuwa pale wote wakatawanyika.